Naitwa Ngataretu toka Poli.
Ngatareto kutoka wapi? Hebu tuambie leo ni kwa kiwango gani umefunguliwa na umeona jambo gani la kiutukufu kwenye ibada ya leo?
Nimesikia tumbo langu lilikuwa linauma na miguu na kifua, lakini nasikia kimefunguka, Nimepona, ni kwa Yesu.
Ndio. Ndio. Unasikia sasa umepona. Sifa na utukufu ni kwa nani? Umejiandaje kwa ajili ya siku ya pili, siku ya Alhamisi ya ibada hii?
Siku ya pili
Ya Alhamisi umejiandaje kuelekea Alhamisi?
nimejiandaa vizuri kuja tena huku.
Ndio.
Ndio.
Utakuja na nani mwingine mgeni ambaye unatamani na yeye aje afunguliwe?
Nitamleta hapa,
Nani utamleta? Utakuja na nani?
nitamleta rafiki yangu.
Mm.
Naitwa Paulina natokea Maji ya Chai.
Maurini kutokea Maji ya Chai.
Paulina kutoka Maji ya
Paulina kutoka Maji ya Chai.
Ndio.
Ni jambo gani ambalo leo umeliona la kiutukufu katika ibada ya leo?
La kwanza kabisa kwa kweli tumefunguliwa.
Ndio.
Ndio, tumefurahia huduma kwa kweli.
Ndio.
Ndio.
Unaamini zile sanda za kichawi ambazo zilikufunika na kufunika familia yako kwa muda mrefu, leo kwa siku ya kwanza umeziteketeza?
Ndio.
Umejiandaje kwa ajili ya Alhamisi siku ya pili?
Tumejiandaa vizuri na pia tunawakaribisha na wengine ambao hawapajui hapa.
Hebu wakaribisha watu watatu, marafiki zako, ndugu zako ambao unawaambia Juma Alhamisi waje hapa na wao waje kuchoma sanda za kichawi kwenye familia zao.
Nawakaribisha sana ndugu zangu wako Manyara na pia marafiki zangu wapo Dar, wengine wapo Moshi pia. Nawakaribisha sana sana sana, wakaribia huduma ya ukombozi, ni pazuri sana.
Asante, ubarikiwe.
Amen.
Ibada hii.
Namshukuru Mungu nimefunguliwa kwa kiwango kikubwa. Naamini nimepokea kila nilichokuwa nakihitaji.
Na sanda za kichawi umezichoma.
Nimezichoma kwa kweli, zimeteketea.
Umejiandaje kuelekea siku ya pili ambayo ni Alhamisi?
Nimejiandaa kikamilifu.
Ndio.
Naamini yale ambayo bado ambayo sijapokea yatakwenda kutendeka.
Utakuja na nani Alhamisi?
Nitakuja na familia ambayo nimekuja nayo siku ya leo. Na wengine nitawaalika wafike siku hiyo.
Asante, ubarikiwe, tukutane siku ya ibada.
Wa Mungu.
Naam, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Judika Unambwe Sarakiki, anatokea Sakila.
Judika, leo ni jambo gani la kiutukufu umeliona kwenye ibada ya leo na Mungu amekutendea nini?
Kweli nimeona nguvu za Mungu za ajabu mahali hapa.
Ndio.
Ni siku ya kwanza leo kufika mahali hapa, sijawahi kufika hapa. Ila Alhamisi nategemea kufika mahali hapa.
Alhamisi tena nani amekualika kwenye ibada ya leo na amekualika ukombozi?
Ni mama mzazi amenialika mahali hapa. Ndio mtumishi.
Lakini umeanza kuona uwepo wa Mungu na kuona mabadiliko baada ya kukanyaga ardhi.
Ndio, nimeona mabadiliko.
Asante, ubarikiwe, tukutane Alhamisi.
Asante sana mtumishi.
Asante. Asante.